Sana. Tulioko humu ndani asilimia kubwa wote ni wazazi, na mimi ndo mama yenu wa mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, waliotangulia hapa mbele yangu wenye viti wameongea mengi sana, ila mimi ni mama yao, maana ni mama wa wote. Mimi ni mama, natakiwa niongee kama mama. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, amefanya mambo mengi sana. Ameleta maendeleo mengi katika wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla. Amegusa sekta zote za elimu, afya, barabara na miundombinu yote. Tuna watoto ambao wanaenda shuleni. Sisi kama wazazi tunatakiwa tuhakikishe watoto wanapata mazingira bora na elimu bora, maana madarasa ni mazuri sana, lakini bila watoto kuwapeleka shuleni yale madarasa yatakuwa hayana kazi. Tunatakiwa tuhakikishe tunakuwa karibu na watoto wetu ili kuangalia ni nini anapitia mtoto, changamoto zake anazopitia mtoto, tunatakiwa tuzitatue mapema. Kaa karibu na mtoto wako na uhakikishe kwamba mtoto wako hapati changamoto ndogo ndogo. Usikubali mpaka mwalimu ajue mtoto wako mjamzito. Wewe kama mzazi ulikuwa wapi? Na kwa nini mtoto wako afikie hivyo? Usikubali mwalimu mpaka ajue mtoto wako ana tatizo fulani. Wewe mzazi unakuwa wapi? Tusiwe bize kupitiliza, lakini tuhakikishe tunawalea watoto wetu na tunakuwa karibu na watoto wetu, hasa katika majanga haya ambayo yapo. Tunaangalia kwenye mtandao na tunaangalia mambo mengi. Sisi wazazi tuna wajibu wa kuhakikisha watoto wetu tunawapa maadili mema yale ya nini? Ya nchi yetu, Tanzania yetu.